Kariakoo niko na swahiba wangu Rogers Mkono, yeye ni shabiki wa Simba. Aliniambia baada ya game nirudi hapa watakuwa wameshatinga hatua makundi kibabe, na kweli jana Simba amemnyoa Hadi Agosto goli 1-0, goli likifungwa na Moses Phiri yule yule ambaye aliwafunga kule nchini Angola. Simba ametinga makundi kwa aggregate ya goli 4-1. Rogers, ongereni bana.
Yeah. Asante, asante, asante.
Mmeamkaje kwanza wana Simba?
Mimi kama Rogers Mkono, cha kwanza kabisa kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu. Game imeisha salama, wachezaji wetu hawana injury. Ya, nashukuru tena kuiona siku ya leo ya Jumatatu. Kwangu mimi nasema alhamdulillah.
Mmeamkaje huku mashabiki wa Simba bashasha tele leo ofisini?
Kwangu mimi furaha kwa kifupi ipo 100%. Ila nitaweka 99% kwa sababu binadamu hajakamilika. Kwa hiyo kwangu mimi naweka 99%.
Ila Simba iliwapa burudani.
Simba imetupa burudani, hatujapoteza. Mechi sita, mechi nne za klabu bingwa tumeshinda zote nne. Ushindi mzuri.
Home and away sera.
Home and away tumeshinda vizuri, hakuna tatizo.
General wenu akitupia kote kote.
Jenerali, ukimzungumzia jenerali unamzungumzia Haaland mweusi wa Bongo.
Tena mshamuita Haaland.
Haaland mweusi.
Nyie mashabiki wa
Haaland mweusi kutokana na kila kitu. Yaani yule ni fuadi ambaye mwenye kila kitu. Namba 9 yule ana kila kitu. Yaani ana control, anapiga chenga, anapiga magoli ya vichwa, anamiliki mpira, ana kila kitu.
Tulishakuwa na mastrikers wengi sana hapa Tanzania. Je, Moses Phiri unaweza kumtofautishaje na wengine ambao wameshapita Simba pale?
Mimi Moses Phiri kwangu mimi kwa haraka haraka kwa kipindi cha kawaida hapa namfananisha na Amissi Tambwe.
Amissi Tambwe.
Amissi Tambwe. Amissi Tambwe kwa sababu Amissi Tambwe moja kwanza anakaa katika njia, ila tu Amissi Tambwe ipo kama Mayele. Yaani kuna vitu ana, lakini katika striker wangu bora ndani ya miaka 10 hapa kuanzia 2010 mpaka 2022, miaka 12. Mimi striker wangu bora ni Amissi Tambwe.
Bana, mmetinga makundi tayari mnaenda kwenye hatua makundi baada ya msimu mmoja tuseme mwaka mmoja uliopita ule hamkufanikiwa kwenda makundi kwa upande wa shirikisho. Vipi namna ambavyo ikitazama kikosi cha Simba siku ya jana, performance mbali na ushindi ambao mlipata?
Performance kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mtu amepambana. Ukizungumzia timu kama timu imepambana. Tukimzungumzia kama kocha amefanya kile ambacho alichoelekeza mazoezini. Mgunda mwenyewe anakwambia kocha hata kama afundishe vipi, lakini kama mchezaji hayuko tayari kuipambania klabu, kazi bure. Kwa hiyo mimi kwa kila mchezaji wa Simba nampa 78%. Hizo 12 namwachia Allah.
Vipi kwa upande wa Chama?
Unapomzungumzia Chama unazungumzia midfield ya kwanza kwa Afrika siona midfield kama ile. Haki ya Mungu, yani sijaona midfield kama Chama. Ni mtu mmoja anakuaminisha kitu ambacho wewe hujawahi kukiona. Yaani anaufanya mpira kuwa mgumu alafu mpira unakuwa rahisi kwa ajili yake. Kwa hiyo watu wengi wanaenda uwanjani kwa ajili ya Triple C Mwamba Lusaka.
Kuwepo jana kwa ajili ya Triple C Mwamba General.
Mimi jana nilikuwepo. Kwa ajili ya Triple C na Jenerali Moses Phiri.
Funga style ya kushangilia kama kawaida.
Yaani tusiangalie kufunga. Tuangalie jinsi gani alivyofunga. Magoli kama yale unaona Ulaya. Kwa sababu angalia jinsi ilivyopigwa pasi na Mohamed Hussein, alafu angalia jinsi alivyochukua ule mpira, alafu akautanguliza mbele, alafu akafunga. Kwa hiyo kwa wachezaji wa kibongo itabidi wamwige Moses Phiri. Ana vitu. Dogo, hebu naomba nimwagilie moyo kidogo, maana kidogo wa mashabiki wa Simba sasa hivi kidogo tunamwagilia moyo.
Namwagilia
Tunamwagilia moyo. Si unajua tena
mapema sana mwagilia moyo. Najipongeza kwa ushindi.
Tunajipongeza kwa ushindi. Mimi nakunywa Red Bull. Shilingi 4,000. Mshabiki wa Yanga hawezi kunywa hii.
Wacha bana.
Hawezi kunywa mshabiki wa Yanga.
Aje kabisa.
4,000 hii. Hii 4,000. Hii kilo ya mchele. Wewe unafikiri utakunywa hii?
Wacha kuna mchele kwa ubwabwa.
Wanakunywa energy. Wanakunywa energy za Azamu. Hii mshabiki wa Yanga hawezi kunywa.
Kwa hiyo bana, jana mtani wako kadondokea shirikisho. Mpira uliucheka?
Mpira nimeuona wamejitahidi, ila siku zote kauli mbiu haziwasaidii, wafanye maandalizi. Kauli mbiu zishapitwa na wakati. Sasa hivi tupo kwenye karne ya 21. Tunapozungumzia karne ya 21, miaka mingi imepita. Kwa hiyo kauli za kauli mbiu au slogani ya kauli mbiu hizo zishapitwa na wakati. Sajili wachezaji machuadi, mtoe mchezaji kwenye klabu yake, mlipe vizuri, afanye vizuri. So unakuwa mjanja mjanja, unakuja mchezaji anakuja hapa yani kwa hisani eti ya engineer. Tushatoka huko, nunua mchezaji. Haiwezekani timu kama Yanga ikawa na wachezaji 9 au 8 wa Kikongo. Huwezi kufanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nachoambia engineer, hii klabu bingwa kama hiyo washatoka, washaingia shirikisho, mwakani wanunue wachezaji. Yaani at least Yanga Afrika wawe na wachezaji karibuni 10 mataifa tofauti tofauti, pale unapata chemistry ya timu. Uwezo ukawa na wachezaji 10 alafu wote wa Kongo eti wakakupa kitu.
Kwa Shirikisho kuna baadhi ya timu zimeenda, kuna TP Mazembe kadondokea huko na timu nyingine nyingine ziko huko shirikisho. Vipi ukitazama kwa jicho lako upande wa kombe la shirikisho?
Kwa jicho la kwangu mimi kama mshabiki wa Simba, tukitoa unazi na kuwa kama mzalendo. Mimi siku zote adui yako mwombee njaa. Siku zote adui yako mwombee njaa, lakini mimi kidogo nawapa motisha, nawapa motisha, nawapa motisha wafanye vizuri, wapambane huku washajua makosa haya yako wapi, au sio bwana? Ila mwakani vile vile, au kama dirisha dogo linaingia, wasajili fullback, watafute katika hizi giant Afrika Mashariki na Kati, wasajili defender ambaye anacheza timu ya taifa. Wakimpata defender basi kati ya Mwamnyeto au Dickson Job ni wazuri, lakini bado hawana quality ile quality labda tuseme 90% hawana. Yaani wana makosa mengi, hata Nabi pia akaona, engineer akaona. Yaani kama tukiacha unazi, tukiacha na nini, wasajili fullback. Yanga fullback, afu atafute na striker mwingine ambaye mwenye vitu. Makambo kashaisha. Makambo jana ukimwangalia reaction yake, uchezaji wake anaonekana uwezo umeshuka. Kwa mtu ambaye jana kidogo Yanga kidogo alionyesha kidogo performance, Bernard Morrison. Lakini Bernard Morrison kwa sababu Simba alikuwa anaanzia benchi. Kwa hiyo Yanga wanamwanzisha kutokana hawana mtu wa kukimbiza. Jesus Moloko pia uwezo wake umeshuka kutokana ametumika sana muda mrefu. Kwa hiyo Yanga inabidi waingie sokoni, watafute watu kweli kama Okla, Moses Phiri,
Kichukua Okra utakubali? Utakubali Okra achukulie?
Okla kwa pesa.
Au mpunga ukiwekwa
Kwa sababu Mo anakuambia mashindano haya mpira wa Tanzania ni una hasara. Mpira wa Tanzania una hasara kutokana mashabiki wanapenda mpira alafu watu hawaendi uwanjani. Kwa hiyo kama hata wataleta pesa, gharama yake tunajua ni bilioni 10 Okla. Bilioni 10.
milioni 10.
Bilioni 10 sasa wewe utamwachaje Okla ende bure au Phiri utamwachaje ende bure? Wewe kabisa yani Mo kweli akuachie Phiri ende bure Yanga, yani Yanga Afrika. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi kama mimi thamani ya Phiri ni bilioni 10. Thamani ya Okla ni bilioni 10. Thamani ya Sako ni bilioni 10. Thamani ya Chama bilioni 20.
Kwani Mo yupo?
Mo yupo sasa, Mo yupo.
Oktoba 23 weekend ya inayofuata Jumapili hapo kipute kingine.
Mimi kwanza kama jana ukiangalia ile mechi ya jana, sisi mechi tulikuwa tushamaliza Angola. Na ndio maana Juma Mgunda jana akaambia wachezaji wake tuna mechi tarehe 23. Mechi tarehe 23 tunamaanisha tuna mtani. Tunazungumzia mechi ya utani. Sio mechi kubwa, ni mechi ya utani. Mechi kubwa ndo kama zile kule klabu bingwa wanakutana wa huko mbele, au sio bwana? Lakini pale ni mechi ya utani. Kwa hiyo mimi kama mimi mechi ya kimataifa na mechi ya ligi ni vitu viwili tofauti kwa sababu tunajuana. Lakini namwamini Mgunda. Mgunda namwamini.
Boli itatembea.
Aboli tatembea. Mgunda mimi namwamini kutokana mwangalie Mgunda alivyokuwa Coast, jinsi alivyokuwa anapambana na timu ndogo, afu mwangalie Mgunda alivyokuja Simba, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anapata kila kitu.
Kwani Mgunda hajafungwa?
Anapata kila kitu. Alafu isitoshe sisi mwaka jana tumeshindwa kuwafunga Yanga. Sisi tulikuwa hatuna forward wa kufikisha goli 15. Mwaka huu Yanga hatoki tarehe 23. Yoyote mwana Yanga aliyokuwepo hapa.
Mimi nakwambia nakuchapa.
Mimi kama ahadi yangu naweka milioni
Ah, una lolote muongo.
tarehe 23.
Mara ngapi nakuchapa?
Tarehe 23 unamfunga mtani.
Milioni tutoe wapi?
Sasa kwa nini asifungwe?
Babu umesikia na kufunga huyo.
Huyu bwana muongo bwana, mimi nakwambiaje hawa Simba mimi wangu wa watoto. Sawa? Mimi anachapa na nakata masharubu kabisa.
Wanakwambia unatama na Mgunda.
Na Mgunda ana lolote, Mgunda mimi nishamchapa mara kibao kwa Costi. Mgunda nani? Mgunda si mtoto mdogo tu. Yule mcheza kibao kata atanifunga mimi. Eh? Mgunda si mcheza kibao kata yule. Au muoni? Wewe Mgunda si mcheza kibao kata, kwanza anapaka wanja. Mgunda nani? Mgunda kocha. Sijamaliza bwana wewe. Wewe unamweza Mgunda nani? Mgunda mcheza kibao kata yule. Au hujui kama Tanga kuna mabibi? Hakuna Tanga mabibi?
Ushamaliza, kashamaliza.
Ah, bado nakwambia Tanga kuna mabibi. Mpe wanaendelea huyo kidogo. Hakuna mabibi.
Umesikia tambo za mzee.
Mimi nimemsikia. Mimi nimemsikia.
Na mchapa bwana wewe kocha na nani bwana wewe?
Ila afuatilie mechi za Mgunda. Afuatilie mechi za Mgunda.
Kocha nani? Ile kufungwa jana bahati mbaya tu.
Sawa, Mgunda ana ile kitu ya kumpa mchezaji kupambana.
Nabi mwenyewe
Makocha wetu wa kibongo hawana ile uhalisia kumpa mchezaji kupambana.
nani bwana hamna lolote.
Mgunda kila akiojiwa anakwambia Kapombe mwanangu, Mohamed Hussein mwanangu.
Hana lolote bwana.
Hata jana ukiangalia interview yake tunafunga Diagosto goli moja. Anasema nawashukuru kwanza John Bocco, namshukuru Mkude. Yaani anachukua wale mafaza
Hiyo anajipamba tu bwana.
anawakumbatia. Angalia tarehe 23. Sisi mwaka jana Yanga kwenye ligi hajatufunga, ametufunga ngao ya hisani. Sisi kwenye ligi Yanga hajatufunga. Kwanza namkumbusha babu, kwenye ligi Yanga hajatufunga.
Unanikumbusha nini bwana nakwambiaje? Wewe sijakufunga pale 2-1 pale umecheza mnani?
Sio ligi.
Sasa nini?
Sio ligi.
Si nimekufundisha adabu, sio ndio Arabuni wewe?
Ile ngao, sio ligi.
Kule Arabuni pata nini? Sikufundisha adabu.
Sio ligi.
Ah, kule Arabuni pata nini?
Acha wala mimi nimwagilie moyo kidogo.
Ulienda kula umwagilie nini bwana? Hii mimi ovyo ovyo bwana. Bwana mama, Sikumfunga alivyotoka kalabuni, sali kalabuni.
Ngao ya Hisani anasema ile.
Haya ya Isani nimemchapa na ile mingine simemchapa fungua nani?
Hiyo ngao ya hisani.
Eh? Mara ngapi nakufunga?
Ehe. Kwa hiyo mimi
Sasa nakwambiaje nakufundisha mpira.
Basi peaneni mkono mshindane Agosti 20.
Ndio nakwambiaje? Sasa angalia sasa mimi nakufunga tarehe 23 hiyo.
Shikaneni mkono.
hamna shida.
Nakukalisha.
Hamna shida.
Sawa?
Hamna shida.
Tena mimi nakukatamkia.
Mimi sijakubali, ila tu mimi namwambia kitu kimoja. Simba kama Simba sasa hivi. Yaani itoke timu ya ligi kuu yoyote. Mwaka jana kuna mchezaji mmoja wa Kagera Sugar aliongea kule, ile mechi iliahirishwa kwa sababu ya corona. Akasemaje, oh, sisi Simba tunawafunga. Itoke timu yoyote ya ligi kuu. Sawa, au fullback wa ligi kuu aseme Simba hawana forward. Itoke timu yoyote ya ligi kuu ama kocha wa ligi kuu ama mchezaji yoyote wa ligi kuu aseme Simba haina forward. Na jenerali ana goli 9, clean sheet 9, tuko vizuri.
Jenerali nani pale?
Namwagilia moyo.
Jenerali nani pale? Yule jenerali nani pale katika pale?
The speed anasema.
Ana lolote yule bwana, yule mcheza kibao kata yule bwana. Yule kibao kata vile vile. Wale wote wanakula kule Olojo huko Zambia sijui wapi. Ana mpira chini. Mimi nakwambiaje? Dada, yani hawa siku hiyo, yani watakoma kulingana hapa kwa Mwenyezi Mungu asubuhi saa 3 hii. Na funga na katamkia kabisa.
Dada huyu unamjua?
Ana lolote huyu. Nani huyo?
Engineer Hersi, rais wa Yanga.
Huyu hapa engineer. Huyu hapa amevaa jezi gani?
Huyo ndio mpira wenyewe.
Orlando Pirates.
Orlando Pirates. Kwa hiyo sisi tunamwambia mosha uoshwa na Mungu analipa hapa duniani kwa hela kuhesabiwa.
Tunamaliza jamani, hakuna lingine.
Maliza bwana, mimi nakwambiaje dada? Mimi na uhakika 100 kwa 100 kwa mpira uliocheza jana. Sema siwezi tulibugi step ile siku ya kwanza hapa na jamaa. Tulibugi step. Lakini kama tungecheza mpira ule, wale watu wasingetoka. Lakini namngoja yote 23. Mimi namkatamkia kabisa.
Dada, nikuulize swali. Mimi na wewe alionenepa nani?
Kunenepa nini bwana?
Eh?
Kunenepa si ugonjwa.
Umri umeenda.
Umri?
Umeenda.
Umri ndo watu wa Yanga. Atakupa nini?
Sasa kama kashachoka umri, huyo Saido sikachoka.
Wewe atakupa nini?
Kwa tumebadilisha mipango, sawa?
Wewe atakupa nini?
Mipango gani babu umebadilisha? Mipango gani?
Sasa kama wewe unaona, kina Aziz Ki wachezaji kibao nao pale. Kwa hiyo sasa atafanya nini? Yeye ni jambo la kawaida.
Aziz Ki.
Sasa mzee sasa anaidai Yanga.
Anadai Yanga wapi?
Za wapi hizo umezipata wapi?
Alivyoenda kule ilikuwaje? Sasa alikuwa na corona.
Na
Kuna mchezaji ambaye alikuwa na corona.
uongo.
Yule alikuwa anataka hela yake.
Hela yake gani?
Alikuwa anataka hela yake, msajili kwa
Pesa kalipo bwana, maneno ya watu bwana. Ah, maneno ya kikangoni. Unajua mwanamke kikangoni?
Kiangoni wapi tena?
Sio wa Simba uone anakata kata vitunguu. Yaani maneno ya kikangoni tu. Bwana kalipo ile yake. Na mpira sasa anacheza safi. Ah bwana, propaganda, mdomo mdomo mwingi.
Paganda.
dada, samani.
Mdomo mdomo mwingi.
Nakuuliza wewe mwandishi wa habari. Na waulizeni jamani, Aziz Ki na Chama unamchukua nani?
Chama bwana.
Eh?
Chama.
Eh? Nakuuliza wewe Chama na Aziz.
Waulize wadau, waulize wadau.
Nakuuliza wewe Chama na Aziz Ki unamchukua nani? Chama na Aziz Ki unamchukua nani? Fili na Mayele unamchukua nani?
Chama mbovu wa miguu.
Fili na Mayele unamchukua nani?
Sisi wenyewe kwa sasa.
Dada, mashabiki umewasikia? Mashabiki umewasikia? Aziz Ki na Chama unamchukua nani?
Chama.
Eh?
Chama yule bwana mbovu wa miguu kae kwa vyuma miguuni. Chama na mbovu. Wewe ni mguu mmoja kimbia kwenda hivi ule. Wewe ni mguu mmoja kwenda hivi. Chama mbovu wa miguu.
Kwa miguu Chama.
Chama kawe kwa chuma miguuni, ukimgusa adondoka.
Eh.
Mwambia Chama mbovu wa miguu.
Washaishiwa hawa.
Mbovu wa miguu.
Hawa dada washaishiwa hapa kutokea hawana.
Chama.
Dada, nisikize nikwambie, hawa hawatoki tarehe 23.
Nakwambiaje?
Mimi nakwambia hawa hawatoki.
Sawa, tumalize na babu.
Mimi nashukuru kwa wema wako. Mwenyezi Mungu akujalie kazi njema, akupe maisha marefu. Lakini unaenda kwa safari njema, inshallah tutaonana tarehe 23.
Asante sana. Tutakutana tarehe 23 jamani, tumemaliza.
Hamna shida.
Haya, mpeane mikono tuagane.
We are Simba.
Na wewe?
Mimi Dar es Salaam Young African.
We are Simba.
Mimi.